Cha tatu. Jambo. Mmesoma? Mmesoma nini? Hebu mniimbie wimbo basi, wimbo. Ehe. Mwalimu Sadiki Kijaile Juma ni afisa elimu vifaa na takwimu. Tuko katika programu ya kuangalia mafanikio ya vituo vya SRP. Vituo vya SRP ni vituo vya utayari wa kuanza elimu ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza. Essence ya vituo vya utayari ni mazingira ambayo watoto wanatoka mbali wanashindwa kufika shule. Kwa hiyo tunaihamasisha jamii kuweka miundombinu angalau kwa darasa. Programu ya Equip Tanzania ina support mwalimu ambaye anaitwa MMJ, anatokana na jamii hiyo kuwasaidia zile skills za muhimu watoto, usafi, kujua mazingira, hata kwa KK, ili hao watoto wakiweza kujiunga darasa la kwanza wasiwe nyuma kwa sababu ya kupita elimu ya awali. Na kwa sasa programu yetu tumeianza, tuko hapa Kawe katika eneo la Maseka, ambayo Maseka ndio kituo chenyewe cha utayari katika kitongoji hiki cha Maseka, na wanajamii wamehamasika, wameweza kujenga miundombinu, japokuwa unaweza ukaiona ni ya tofali mbichi, lakini watoto wameweza kukaa skills. Darasa la machapisho naona tunategemea haya machapisho kuyaona kwa darasa la kwanza, lakini leo tunayaona utayari kwenye vituo vya utayari. Kwa hiyo kimsingi kwa hapa leo tunaona watoto wamewahi kutoka, hatujaona, lakini tumekuwa na mwalimu mlezi, mwalimu mkuu wa shule Mama Kawe ametupa brief ya kutosha kuhusiana na utayari, na zoezi hili ni endelevu. Lengo ni kuona hali halisi ikoje na kuendelea kupeleka hizi simulizi za mabadiliko za utayari, kwamba utayari wa kuanza shule ni muhimu, pale ambako haupo uanze. Kwa hiyo ndio jukumu letu, na hii project tumeianza, tutazunguka wilaya nzima, hatutoacha hata kituo kimoja katika hii.
Kwanza wawe wameshaelewa. Tumetengeneza darasa la utayari, imetusaidia watoto wanaoanza darasa la kwanza kujitambua mapema kiusafi, kitaaluma, lakini vile vile na namna ya kuishi na wenzao.
Eh, sawa. Sawa.
Sio sawa na hawa wanaotoka hapa.
Okay.
Hawa wako vizuri na vile vile wamezoeana vizuri kulingana na mazingira ambayo wametoka nyumbani kwao wakaja hapa kwenye darasa. Kwa hiyo ukiwachanganya na wale tayari na kumeshawaongezea kitu fulani.
Kwa nini mwanzo kabla ya utayari kulikuwa na watoto wengi hawaendi kuanza shule? Shida ilikuwa ni nini hasa kipindi hicho kabla ya utayari?
Ndio shida ilikuwa ni jamii na mipango ya serikali ya kuweka mpango wa utayari ili waweze kuingia utayari na baadaye ingie la kwanza.
Sawa.
Hii ilikuwa mipango ilikuwa bado iko chini. Sasa hivi baada ya kuwa mipango imewekwa vizuri, hawa watoto wameweka darasani, wamejifunza kuhesabu, wamecheza, wameimba, wametambua picha.
Okay.
Kwa hiyo imewasaidia wanapoanza darasa la kwanza, ni kama vile mwendelezo kutoka kwenye utayari kuingia darasa la utayari.
Okay.
Kwa sasa hivi jamii inavichukulia kama swala la kawaida.
Okay.
Tumehamasisha, wakahamasika.
Eh.
Jengo hili ni nguvu za wananchi, wamechanga wao wenyewe kutoka eneo, usafi, ujenzi mpaka kufikia hatua hapa ilipo, wao wenyewe,
Okay. Ni wao wenyewe. Okay.
pamoja na kwamba kuna misaada midogo midogo kama kutoka World Vision kuletewa mikeka na baadhi ya vifaa vya darasani kama penseli, chati za wanyama, chati za kuhesabu.
Okay.
Hiyo tu ni namna ya kuweza angalau kwa namna moja au nyingine kuwaunga mkono juhudi zao, lakini bado kuna haja ya kuziboresha hizo juhudi ziweze kuwa kubwa zaidi.
Sawa.
Ni mwalimu msaidizi jamii. Nimeanza hapa kufanya kazi ambayo ni ya watoto mwaka 2015. Ilikuwa ni mwezi wa 10. Nilichaguliwa na jamii, tukaanza yaani kwenye kuwapata wale watoto tumeshirikiana na uongozi wa jamii tunayoishi. Tukazunguka mji hadi mji kutafuta wale watoto. Tumezunguka hadi tukamaliza, tukapata watoto 170, ndio tukaanza nao mwaka 2015. Baadaye hao watoto walipomaliza muda wao tuliwapeleka shule mama ambao waliwagawana ni shule Gilime na pale Ntungulu. Baadaye tena mwaka ujao ambao ulikuwa ni 2016 tena tukaanza kuandikisha kwa kutumia hiyo platform ya kupata nyumba hadi nyumba. Na penyewe tulipata watoto 115 na wenyewe tukaendelea nao. Nimewafundisha, walipomaliza na wao muda wao hivyo hivyo tukawagawana shule mama ambao ni Gilime na Ntungulu. Pia kwa sasa hivi tena tukaandikisha watoto ambao ni 84 ambao wapo hapa shuleni. Na hapo wenyewe tena wakimaliza programu yao tutawapeleka shule mama ambao ni Gilime na Ntungulu. Tutawakabidhi kwa mwalimu mkuu wa Gilime na Ntungulu. Hivyo kwa jamii kama jamii, wakati naanza ilikuwa ni changamoto kwangu, sababu pale tulikuwa kwenye ofisi ya sungusungu. Pale hiyo nyumba watoto walikuwa hawatoshi, kwa sababu ilikuwa kuna vyumba viwili huku na huku, afu kuna sebule. Yaani watoto ilikuwa ni ngumu hata kuwafundisha. Lakini jamii ilipohamasika ikaona umuhimu wa watoto wao kuja shuleni na kusoma, jamii ikainuka na ikafanya kazi yake ambayo ikahimizana yenyewe kwa yenyewe, ikaanza kufanya kazi, yani wao kwa wao wakachangishana. Kama ni mifuko miwili ya simenti ni wao wanachanga. Baadaye hata kufyatua tofali ilipofika walifyatua wao wenyewe, wakaanza shughuli za ujenzi. Walipomaliza ujenzi kupaua, sasa ndo ili shirika la World Vision likatusaidia mpaka tukamaliza upauaji. Na hadi sasa kituo hiki kipo afadhali, ingawa kuna mapungufu, lakini ni afadhali, kama haiwezi ikalinganisha na wakati ambao tulikuwa kule kwenye ofisi ya sungusungu na hapa tulipo. Hayo ni mabadiliko. Jamii kama jamii ilitenga, yani ni eneo la ekari 20 kwa kukadiria tu, lakini hatujalipima, ambao wameshatenga jamii kama jamii na wameweza kujenga vyoo matundu 4 ya choo ambao wavulana ni mawili na wasichana ni mawili, na hicho choo bado hakijamalizika sana. Pia jamii kama jamii kwa muonekano wake inategemea tena ianze tena ujenzi mwingine. Kama ilikuwa inashauri kwamba ukikaa nao inasema kama kuna uwezekano hata serikali ingetusaidia, sababu wale watoto kipindi cha mvua wanahangaika kweli, kutembea kilomita 8 hawawezi. Unajikuta mtoto mwingine ni mdogo, bali ndo unakuta watoto wapo mitaani. Lakini kwa huku bora, tulipoanzisha hiki kituo watoto mitaani walipungua na wakapenda shule. Kwa maeneo ambayo hayana vituo afu najikuta yako mbali na shule mama, mimi nilikuwa na shauri watafute watu ambao wanaweza wakakaa, yani wakateua eneo ambalo liko mbali na shule, baadaye kituo hicho kikawepo, kwa sababu tunapunguza wale watoto wa mitaani. Watoto wafundishaji unajikuta yani wale watoto unajikuta kwa huku yani wao wanajua ni lugha mama tu, hakuna lugha nyingine. Ukiwakuta wanaongea Kiswahili unaweza kwenye 100 ukakuta hata wawili watatu. Kwa hiyo hilo ni changamoto, kuwabadilisha watoto, kuwatoa lugha mama kuwapeleka kwenye Kiswahili, hiyo ni changamoto.
Watoto shule, naipenda shule, shule, naipenda shule. Na macho yangu mawili ya kusomea kitabu shule.
Naitwa Flora Mihayo Michael, ni mwalimu wa kituo hiki cha Kinanyumba A, kata ya Zongomela. Shule mama ni shule ya msingi Zongomela. Nimeanza na wanafunzi 36 na sasa hivi ninao 50 2015. Kituo changu kina umbali wa kilomita 3 kutoka hapa kwenda shule. Nawapata kupitia mkutano wa kijiji. Kwanza kabisa huwa nawasiliana mwalimu mkuu, mwalimu mkuu tunaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anaitisha mkutano wa kijiji, alafu tunawaeleza kuhusu hili darasa la utayari. Baada ya hapo tunawapata wale watoto Kwa kuwaleta, yani tunapanga siku husika kwamba kesho kutwa tukutane hapa niwaandikishe wale watoto wanaotarajia kuanza darasa la shia. Vingine tunapata kupitia wawezeshaji wa hiki kituo cha utayari, vingine tunapata kupitia shule ya msingi, yani shule mama nazo kwa huku kwenye kituo changu cha utayari ni pale tu endapo masika itakuwa imeanza. Kama sasa hivi masika imeanza, kwa hiyo watoto wanakuwa mahudhurio yao sio mazuri sana, sababu wengine wanaenda kulea watoto kule mashambani, anachukuliwa anaenda kukaa na mtoto mwenzake. Lakini mimi kama mwalimu huwa najitahidi kuwasiliana na mzazi, namueleza kuhusu darasa hili la utayari kuwa mtoto linamsaidia kuwa yani linamsaidia kuliko kukaa nyumbani. Nawaambia kwamba waje huku shuleni wajifunze, ili atakapoenda kule shule mama awe ameshajua kuhesabu au ameshajua mbinu mbalimbali au ameshajua na Kiswahili. Kwa hiyo hapo mzazi akinielewa, baadaye mahudhurio yanakuwa mazuri. Pata ya kwanza wanaondokana na ile lugha mama, ya pili wanachangamka, ya tatu wanakuwa na marafiki wengi, ya nne wanajua kuhesabu, pia na michezo.
Afya afya ni kitu bora. Afya afya ni kitu bora. La kwanza mchicha, la pili matole, la tatu msusa, la nne mlenda, na maharage pia.
Kwa jina naitwa Mwalimu Migilimo Kulwa Doto, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Chali na ndio mlezi wa kituo hiki cha Malamba. Wa kituo mama nasaidia katika mambo ya vifaa vya ufundishaji kwa mfano. Vile vile nasaidia kama vile mwalimu wangu hapo wa kituo cha Malamba hapa. Tunaishi naye hata sasa hivi alipo hapa anatokea katika nyumba za shule. Na maana tunaishi naye katika mazingira ya shule. Ushauri wangu naishauri jamii iandae mazingira mazuri ya kujifunzia watoto, kwani watoto kutoka hapa kuelekea shule mama iliko ni sehemu mbali sana. Sasa naihamasisha jamii, naishauri jamii iweze kufanya mpango wa kununua eneo. Kuna eneo dogo tu hapo ambalo alijitokeza mtu mmoja hapa aliwapa kama inafika labda nusu eka inaweza ikafika, kaeneo kadogo sana. Sasa mimi naishauri kwamba jamii iweze kutafuta eneo ili iweze kujenga shule au darasa.
Aliyepitia utayari utayari.
Anakuwa ni mchangamfu. Moja hiyo. Anakuwa ni mchangamfu, anakuwa amejifunza mambo mengi, lugha, ushirikiano. Ni tofauti na mtu ambaye hajapitia kituo cha utayari. Mtoto ambaye hajapitia kituo cha utayari, kwa kweli kwanza yeye mazingira tu ya ile ya kuonyesha ushirikiano inakuwa haipo.
Watoto wanaotoka kwenye darasa la utayari, kwanza wengi wanakuwa wameshakuwa tayari kwa ajili ya kuingia darasa la kwanza. Kwa hiyo wanakuwa na mwamko wa kielimu zaidi tofauti na wale ambao hawajapitia utayari. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanapenda shule, wanakuja shuleni bila kuwa watoro kwa sababu tayari wameandaliwa kwenye darasa la utayari.